Mwalimu Gwila Kasebele ni mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana ya mkoa wa Mbeya ambayo inaitwa Mbeya Girls. Awali ya yote nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ameikumbuka sana sekta ya elimu kwa kutujengea shule za wasichana karibu kila mkoa ikiwemo hii ya kwetu ya Mbeya Girls. Shule ya Mbeya Girls imefunguliwa tarehe 1 mwezi wa 7 2024 na mwitikio wa watoto ni mkubwa sana, na watoto walipofika kwenye mazingira haya wameyapenda kwa sababu ni mazingira ambayo yanawawezesha kusoma vizuri, na hasa kwa mtoto wa kike ambaye anahitaji uangalizi wa hali ya juu. Kwa mazingira haya yamemfaa sana mtoto wa kike. Miundombinu ni mizuri sana kwa maana ya kwamba tunayo mabweni ya kutosha, mabweni ambayo yamejengwa kisasa kabisa na yana miundombinu yote ambayo inatakiwa kwa bweni kuwa nayo, kwa maana ya kwamba kuna vyoo vizuri vya kisasa ambavyo vinamwezesha kila mtu hata wa mahitaji maalum ana uwezo wa kuishi hapa bila shida yoyote. Lakini madarasa mazuri ambayo pia yanamwezesha mtoto wa kike kukaa vizuri darasani bila shida, kwa maana ni viwango vya juu. Utakuta kwenye darasa mtangazaji yana feni za kutosha kiasi cha kwamba kunapokuwa na joto basi mwanafunzi anapata hali ya hewa ambayo ni nzuri inamwezesha kusoma. Lakini pia ukiangalia vyoo jinsi vilivyojengwa ni vyoo ambavyo vinamwezesha mtoto wa kike kuishi vizuri bila shida nyakati zote ambazo anakuwa nazo mtoto wa kike. Lakini pia tunazo maabara 4 ambazo zimejengwa kisasa kabisa. Tuna maabara ya kemia, tuna maabara ya biolojia, tuna maabara ya fizikia, lakini tunayo maabara ya jiografia ambazo zote zimekamilika, tumeshaanza kuzitumia kwa kujifunzia na kufundishia. Lakini pia tunayo miundombinu mizuri ya maji yanapatikana wakati wote, na tunao umeme ambao unawawezesha wanafunzi pia kurahisisha ujifunzaji wao nyakati za usiku. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa pia ameweza kutusaidia kuweza kuwa na miundombinu ya kisasa kabisa ambayo inaendana na wakati huu. Tunamwahidi kabisa Mheshimiwa Rais kwamba tunamuunga mkono na tumekwisha anza kumuunga mkono. Kwanza tumeanza na utunzaji wa mazingira kwamba sisi hapa tunatumia nishati mbadala, hatutumii tena kuni, tumeshaachana nazo. Mwahidi kwamba tutafanya kazi na tuko tayari kumuunga mkono kwa namna yote ile. Asante sana.
Kwa majina naitwa Amina Athumani Komesha, nasoma kidato cha tano katika shule ya sekondari ya wasichana Mbeya Girls katika taasisi ya PCM. Mimi ni kiongozi wa mazingira na pia hapa nyuma yangu ni vyoo vya wasichana ambao wanatumia bwenini. Kwa upande wangu wa kulia ni vyoo vitano ambavyo vina maji ya kutosha. Pia kuna masinki ya kunawia yaliyopo na sabuni. Upande wangu wa kushoto kuna mabafu yenye mabomba pia yanayotoa maji na masinki pia. Tunamshukuru mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea mandhari nzuri ya kusomea. Pia tuna uhakika na usalama wetu kwa kuwa mazingira yote ni salama na pia maji ya kutosha. Kwa hiyo tunamwahidi kuwa na afya njema, tunamwahidi kupata matokeo mazuri na kuiwakilisha shule yetu Tanzania nzima.
Lengo langu kubwa katika kusoma masomo haya ya sayansi ya PCB, nahitaji huko mbeleni nikifanikiwa niweze kuwa daktari wa moyo, kwa sababu moyo ni moja kati ya changamoto ambazo zinawasumbua vijana pamoja na wazee wengi.
Tunakushukuru Mheshimiwa Rais.
Tunakushukuru Mheshimiwa Rais.
Tunakushukuru Mheshimiwa Rais.
Tunakushukuru Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais.
Tunakushukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu.
Tunamshukuru Mama Samia kutuletea shule bora kama hii, kutuchagua sisi kama wasichana, kuwezesha wasichana katika taasisi mbalimbali za sayansi. Namwahidi hatutomwangusha.